E bwana, kuna sababu muhimu kabisa ambazo of course huwa zinasababisha mapenzi kuweza ku break up sometimes au kuweza kuvunjika kwa namna moja au nyingine, lakini kuna reason ambazo hizo zimeonekana kwamba ni common kwa asilimia kubwa sana, na hizi common bwana ni kama vile tu mtu akiwa hakurespect, mtu kuweza kucheat na vitu kama hivyo, zimekuwa ni sababu ambazo zikionyesha direct kwamba mapenzi hayawezi kudumu kwa namna moja au nyingine kutokana na hizo reason. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihappen haswa kwenye mahusiano ya kimapenzi, na hivi ndivyo ambavyo vimekuwa vikichagiza sometimes kuweza kusababisha mapenzi kuweza kuvunjika kwa namna moja au nyingine. Lakini nikitrace back kwenye line moja ya ngoma mojawapo ya Mbosso bwana alishai kudedicate na kuweza kusema kwamba akiwa na perform ngoma zake ilikuwa ni live ya kwa kwamba mapenzi bwana hayaishi kwa kumfumania mtu mpenzi wako na vitu kama hivyo, lakini mapenzi huweza kuisha tu pindi ambapo hisia na mioyo kuweza kuchokana kwa namna moja au nyingine. So hii kitu bwana imekuwa ikihappen kila siku kwenye our daily life situation, yani kila siku imekuwa ikitokea na obvious katika maisha ya kawaida imekuwa ikihappen kila siku, lakini hii imeweza kumpata pia celebrity mkubwa sana na imetokea kwenye lifestyle ya macelebrity wakubwa sana ambao wako na numbers nzuri sana kwenye mitandao ya kijamii na of course wamekuwepo wakiendelea kuexcel siku hadi siku, wakiendelea kukua, naweza nikasema siku hadi siku, kutokana kwamba mziki ambao wanautengeneza umekuwa ukipata kibali na kukubalika na watu wengi, haswa ambao wamekuwa wakihitaji burudani kwa namna moja nyingine. So imekuwa ni eneo zuri zaidi kwao kuendelea kujitengenezea new fan base ambao hao wameonyesha interest ambayo isiyo ya kawaida kwa namna moja nyingine kwa katika mziki wao ambao wamekuwa wakiutengeneza. So hii kitu imekuwa ni chachu sana kwao na kuendelea kuwafanya wazidi kuexcel siku hadi siku, lakini wamekuwa katika mahusiano ambayo haya bwana amekuwa yakichagiza sana kuweza kuhappen kwa ugomvi mara kadhaa na kujikuta sometimes wanaingia kwenye changamoto ambazo hizi changamoto zimekuwa zikitokea mara kwa mara katika mahusiano yao, na mwisho wa siku sometimes pia watu wengine kuweza kuona kwamba huwa sometimes labda wanatengeneza kiki tu kwa sababu wote ni wasanii, ili waendelee kufanya mziki wao uendelee kupokelewa vizuri pindi ambapo wanaachia hits, basi zipate mapokezi mazuri katika digital platform, lakini pia na watu pia wawimbe ule mziki neno kwa neno, ili hata wakiwa wana perform basi inakuwa ni easy sana kuweza kucheza na cloud, kwamba cloud inakuwa na kaanga chips, wanapenda kutumia neno kama hilo kwa kuimba nyimbo neno kwa neno. So hawa bwana sio wengine ni Diamond Platnumz na Zuchu, na hivi karibuni bwana kumeweza kuwaka sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuonekana kwamba kuna video inayo trend akiwepo yupo na mwanamke ambaye ameonekana kwamba akitoa backup kubwa sana haswa katika masuala yake ya ustaylist, naweza nikasema kwamba akiwa anamsaidia kuweza kumweka sawa. Kumbuka Diamond Platnumz ni mmoja kati ya artist wakubwa zaidi, so sehemu yote ambayo anakuwa anaenda lazima amejiandaa na awe na mtu ambaye anamdesign kwa namna moja nyingine, ambaye huyu anakuwa anaenda kumfanya aendelee kuonekana kwamba ana good look na vitu kama hivyo. So ule ukaribu ambao yuko nao yeye na stylist wake ukaweza kuleta doubt sometimes kwa watu wengine, kwa sababu imeonekana kabisa kwamba ishara ambazo zipo pale ni kama za kimahusiano na ambazo watu wengi wameanza kudoubt nazo, kuweza kuona kwamba huenda wakawa na uhusiano wa kimapenzi hawa watu wawili. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Bwana, hii kitu imeweza kuvuta attention mbaya sana hasa kwa mashabiki, lakini pia na kwa mpenzi wake ambaye ni Zuchu, ambaye Zuchu bwana amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana wivu mkali sana hasa wa kimahusiano, pindi ambapo anakuwa anaona kwamba mpenzi wake labda anakuwa ananyemelewa na baadhi ya watu au mpenzi wake anakuwa anamchiti na vitu kama hivyo. Hii kitu inakuwa inamtengenezea jealous ambayo ni ya kiwango kikubwa, naweza nikasema, na sometimes kuweza kuchukua maamuzi ambayo yanakuwa ni magumu sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tu tumeweza kuona ugomvi wao katika mahusiano wao umezidi kuwa ni mwingi.
Sana na umezidi kuexcel siku hadi siku na kufikia hatua sometimes Zuchu huwa anachukua mabegi na kuweza kutoka nyumbani kwa Diamond Platnumz na kwenda sehemu ambayo yeye anahisi kwamba anaweza kapata tulizo la moyo wake kwa namna moja nyingine. So hii kitu nakupa dedication kabisa kwamba Zuchu pale kwa Diamond Platnumz bwana ameweza kufika, naweza nikasema, na ni mtu ambaye anamkubali sana Diamond Platnumz, na watu wengi wamekuwa wakidedicate na kusema kwamba Zuchu amekuwa ni king'ang'anizi kwa Diamond Platnumz kutokana na massive success ambayo Diamond Platnumz yuko nayo. That's why chochote ambacho anakuwa anakifanya, matukio ambayo anakuwa anapigwa na Diamond Platnumz, lakini bado tutamuona yuko pamoja na penzi lao litaendelea kurudi na kuendelea kuimarika siku hadi siku. So hii kitu bwana, inaonekana kabisa kwamba Zuchu anapitia wakati mgumu sana katika mahusiano yake na Diamond Platnumz, japokuwa ameshakubaliana nayo ile hali ya kwamba huyu ni celebrity mkubwa, ni celebrity ambaye ana numbers kubwa ya watu na watu wengi wamekuwa wakitamani kuingia katika relationship naye, haswa wadada wengi wakihitaji kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz na wakiamini kabisa kwamba wataweza kupata support ambayo ni kubwa zaidi na wao waweze kujikwamua kwa namna moja nyingine, kwa sababu idadi kubwa ya watu wanaotaka kwenda kwa Diamond Platnumz ni kwa sababu tu ya namba ya wealth ambayo yuko nayo, ambayo takriban sasa hivi ni utajiri kama wa dola za Kimarekani milioni 14 hivi ambazo yuko nazo. So hii kitu bwana, kwa watu wengi wameona kama ni opportunity kwao. That's why kuna wengine wamekuwa wakimchukia sana Zuchu pindi ambapo anazidi kuona kwamba penzi lake yeye na Diamond Platnumz linazidi kuexcel, na hata Diamond Platnumz akikosea basi Zuchu anakuwa na react kimtindo, lakini wanaweza kurudiana na kuweza kuishi maisha yao ambayo walikuwa wameya design. So hii kitu bwana imekuwa ikileta namna fulani hivi kwa watu wengine kuweza kuwepo na jealous ambayo ni ngumu zaidi kwao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So obvious bwana, hii kitu imeendelea kufanya mambo mengi sana zidi kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingi sana vizidi kuonekana. So pindi ambapo video hii imetrend ikimuonyesha Diamond Platnumz akiweza kuzungumza baadhi ya maneno, na moja kati ya neno jingine ambalo aliweza kuliweka wazi ni kwamba yeye sasa hivi ameshakuwa ni mzee, ameshakuwa kwamba ni moja kati ya watu ambao anaenda katika umri mkubwa zaidi, ana miaka 35 na baada ya miaka 4 tu atakuwepo amefikisha miaka 40, na akishafikisha miaka 40 tena atakuwa ni mjomba sasa. Maana ujomba bwana ni wale watu ambao tayari umri umeshakuwa unaenda, ili aendelee tu kuwazengea zengea. So ile kuwazengea zengea ikamaanisha kwamba bado amekuwa ni playboy fulani hivi na bado anafuatilia madem, naweza nikasema kwa lugha nzuri. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.